Lakini ni katika kule ambapo tayari Sheikh Muhammad amesha nasaha. Bwana harusi husiwa baada ya muda mchache hapa kwamba ibada hii iliyoingia ni ibada ambayo ilikuwa adhimu, ibada ya ndoa, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio maisha ambayo alikuwa ameyapanga kwa viumbe wake, kwa maana wanaume na wanawake. Mwanamume anapofikia muda, basi inawezekana kwamba atafute mke wa kumuoa, na mwanamke vile vile anapofikia muda, basi inawezekana kwamba atafutiwe mume wa kumuoa. Na katika minasaba hii kupenda mara nyingi sana kuitaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hadithi ambayo ni maarufu ala masami'ikum, ni maarufu katika masikio yenu. Hadithi inasema, idha tazawaja al-abdu faqad istakmala nisfa ad-din falyattaqi llaha fi nisfi al-baqi. Mja anapooa anakuwa amekamilisha nusu ya dini. Kwa hiyo na mche Allah subhanahu wa ta'ala katika nusu iliyokuwa imebakia. Kwa hiyo bwana harusi tayari unakuwa umekamilisha nusu ya dini kwa hichi kitendo ambacho ulichokuwa umekiingia cha wewe kukabidhiwa huyu binti. Kwa hiyo hii nusu ya dini tunakuhusia uende ukaienzi, uende ukahakikishe kwamba unaihitimisha katika namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaka. Naelewa kwamba shetani vita vyake vinakuwa ni vikubwa kuhusiana na hii nusu ya dini ambayo wewe umekwisha kuingia. Hatokuacha uendelee kuwa nayo hii nusu ya dini. Atakujia na fitna tofauti tofauti, atakujia na mambo tofauti tofauti ya kuhakikisha kwamba unatoka katika nusu hii ya dini. Kwa hiyo jambo pekee ambalo litakalokusaidia ni kushikamana na dini, kadhalika kushikamana na zile adhkari ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa amezifundisha. Jitahidi wewe bwana harusi kushikamana na dhikri za asubuhi na jioni, kadhalika mke wako kumwelimisha na kumhimiza awe ni mwenye kushikamana na dhikri hizo za asubuhi na jioni. Lakini vile vile wakati mnapoliendea lile tendo la ndoa ambayo ni ibada ambayo ilikuwa kubwa sana, basi bwana harusi inawezekana kwamba ukumbuke kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati ule kuna maneno maalum ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha, ni kusema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitana ma razaqtana. Haya maneno jitahidi bwana harusi uwe ni mwenye kuyasema wakati utakapokuwa unaliendea lile tendo, kwa sababu vita vya shetani ndani ya ndoa ni vita ambavyo vilikuwa vikali sana. Na hata ile hadithi ambayo mara nyingi katika minasaba hii tunakuwa tunaizungumza tunaisema kwamba shetani, inna iblisa la yadharu arshahu ala alma, hakika shetani anaweka kiti chake katika maji, thumma yab'athu sarayahu, kisha anatuma lile jeshi lake, yule ambaye alikuwa karibu na yeye kimanzila, akbaruhum fitna, ni yule ambaye alikuwa mkubwa wa fitna. Kwa hiyo anawatuma, nendeni mkawapotoshe viumbe. Wanakwenda wale wanakwenda kuwapotosha viumbe, kisha kila mmoja analeta ripoti kwa bosi wake ambaye ni Ibilisi. Huyu anasema mimi nimefanya kadha wa kadha, anamwambia ma sana'ata shay'a, wewe hujafanya chochote. Mpaka anakuja mfuasi wa Ibilisi anamwambia bosi wake Ibilisi, ma taraktuhu, mimi sijamwacha mwanamme huyu, inarudia kwa mwanamme, hata faraktu bainahu wa baina imraatihi, mpaka nikahakikisha nimemtenganisha baina yake yeye na mke wake. Ibilisi anaposikia ripoti hiyo kusema kumwambia yule mfuasi wake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayudinihi, humkurubisha yule, kisha husema kumwambia neema anta, wewe unastahili pongezi, wewe Hiki kupewa sifa kwa sababu umelifanya jambo ambalo lilikuwa kubwa la kuhakikisha ile nusu ya dini umeivuruga, umeitenganisha. Sasa katika huku ambapo aliposema huyu mfuasi wa Ibilisi, ma taraktuhu, mimi sijamwacha mwanamume mpaka nikahakikisha nimemtenganisha baina yake yeye na mke wake. Kwa maana hufanya kila aina ya vitimbi, huja akamchochea mwanamume, akiona anashindwa upande wa mwanamume, basi huenda upande wa mwanamke, akamchochea mwanamke. Na mara nyingi Ibilisi anapokwenda kwa mwanamke au yule mfuasi wa Ibilisi anapokwenda kwa mwanamke, mara chache sana ndo anakuwa na feli, lakini mara nyingi sana anafanikiwa. Na ni katika mlango ambao shetani Ibilisi na wafuasi wake wanaotumia sana katika kuyafikia yale ambayo wao wanakusudia kuyafanya kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Nabiullahi Adam na Hawa, sababu kubwa ya kutolewa peponi na sababu kubwa ya Nabiullahi Adam kulila tunda ilikuwa ni kupitia mke wake Hawa, kwa sababu Ibilisi alijua fika kwamba Hawa wamekatazwa wasilile ile tunda. Kwa hiyo alikwenda Ibilisi kwa Nabiullahi Adam kumshawishi, kumchezea ili alile ile tunda, aikhalifu ile amri ya Allah, muasi Allah. Lakini akakuta umadhubuti wa hali ya juu. Adam hakuwa ni mwenye kumwasi Allah kwa kutekeleza wakati ule. Ibilisi alipoona kwamba huku kuna msimamo ambao ulikuwa imara, akatoka zake Ibilisi akaenda kwa Hawa ambaye ni mama yetu. Basi akaenda akamchezea, akamshawishi Hawa akalila lile tunda. Ibilisi akafanikiwa lile lengo lake, akalila lile tunda. Baada ya kulila lile tunda, akamshawishi tena sasa Ibilisi akamshawishi Hawa ili amshawishi mume wake alile tunda. Kwa hiyo Hawa akatumia bidii kubwa sana kumshawishi mume wake, na mume hatimaye akalila tunda kwa kupitia sindikizo la nani? La mke wake Hawa. Kwa hiyo sababu ya Nabiullahi Adam kula tunda ni mke wake Hawa. Baada ya yeye kuchezewa na Ibilisi akachezeka. Ndiyo kusoma hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laula Hawa khanat zawjaha lam takun untha zawjaha dahr, lau kwamba si mama yetu Hawa kumfanyia khiana mume wake mpaka ikafikia pahala Nabii Adam akalila tunda, basi asingelipatikana katika mgongo huu wa ardhi mwanamke yeyote akamfanyia khiana mume wake. Lakini hii khiana ina asili, ina asili kwa mama yetu Hawa, kwa maana yeye alichezewa na Ibilisi katika kulila tunda. Hawa akalila na akachezewa na Ibilisi, amshawishi mume wake alile tunda, akalila. Sasa na wewe bwana harusi, fahamu kwamba Ibilisi atakujia wewe, atakuchochea katika hii ndoa yako ili ivurugike, akikuona kwamba wewe una msimamo katika mlango ambao wanaotumia wa pili, basi atamwendea mke wako, atamchezea, na mara nyingi sana huwa anafanikiwa akiwatumilia wanawake. Sasa lifahamu hili, ili ukishalifahamu hili utaweza kwenda kumlea mke wako vizuri. Utakwenda kuhakikisha kwamba huyu asiwe ni mlango wa kuchezewa na Ibilisi, bali huyu awe ni mlango wa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na iwe ni silaha ambayo itakomwangamiza Ibilisi. Na ukisoma katika Qur'ani unakuta Allah subhanahu wa ta'ala kuna maneno ameweka katika Qur'ani. Walipozungumziwa wanawake waliambiwa inna kaida kunna adhim, lakini alipomzungumzia Ibilisi, alipomzungumzia shetani akasema inna kaida shaytana kana dhaifa, inna kaida shaytani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shetani vimekuwa ni dhaifu mno, lakini vitimbi vya wanawake ni vikubwa mno. Kwa hiyo uone tofauti hapo. Kwa hiyo shetani akiona vitimbi vyake vinashindwa, anakwenda kuakisi pale ambapo paliposemwa kwamba vitimbi vyao au sehemu hiyo imesema vitimbi vyao ni vikubwa mno, ambao ni wanawake. Na hawa wameitwa wanawake ili kukhafifishwa ile hali yao, lakini asili yake si wanawake hawa, asili yao hawa wanawaka. Tumefahamu bwana harusi?
Asili yao hawa wanaitwa vipi? Wanawaka. Tumefahamu? Sasa wasende kuhakikisha wewe, nenda kawazime, kahakikishe kwamba unamlea mke wako katika misingi ya dini, kahakikishe kwamba mke wako unampa nasaha ipasavyo vile ambavyo inavyotakiwa. Na ikiwa wewe mwenyewe ni mchache wa elimu ya dini, basi mtafutie sehemu ambayo unajua hapo ukimpeleka atasoma dini na atamfahamu Mola wake, na atafahamu amri za Mola wake, na atafahamu makatazo ya Mola wake. Kwa sababu mwanamke atakapokuwa ni mwenye kusoma dini na akamfahamu Mola wake vizuri na akafahamu amri za Mola wake, ndivyo atakapokuwa ni mtiifu kwako wewe mume. Lakini ikiwa hutomsomesha dini, utauzembea upande huu, ukasema kwamba mimi mke wangu sitaki asome dini, au mke wangu sitaki kwamba aendelee katika mazingira ya kumjua Mola wake, kujua amri za Mola wake, kujua makatazo ya Mola wake, fahamu kwamba wewe utakuwa umemsaidia Ibilisi na ushampa Ibilisi ule mlango wake wa kuchezea wewe na kumchezea mke wako ili ndoa ivurugike. Sasa nenda akahakikishe kwamba mke wako unamlea katika misingi ya dini na unamsomesha dini, kwa sababu akisoma dini mwanamke atakutana na hadithi tofauti tofauti ambazo zinazomraghibisha azidi kumtii mume wake. Kwa mfano, miongoni mwa hadithi hizo atakutana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau kwamba mimi ningelikuwa na uwezo wa kumwamrisha yeyote yule amsujudie kiumbe mwenzake. Katika baadhi ya riwaya imekuja an yasjuda li ghairi llahi, kumsujudia asiyekuwa Allah, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, mimi ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Katika baadhi ya riwaya imekuja kullama dakhala alaiha, kila pale ambapo mwanamume anapoingia kwa huyo mke wake, basi ingeliamrishwa mwanamke amsujudie mume wake. Lakini hakuna sijida anasujudiwa kiumbe, sijida anasujudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ameonyesha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam uzito wa haki ya mume na uzito wa majukumu ambayo alikuwa amepewa mwanamume. Sasa wanawake wakisomeshwa dini haya watayafahamu. Bali alikuja mwanamke mmoja ambaye ni Ammatu Husayn bin Mihsan, namalizia kwa hadithi hii. Alipokuja yule mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na shida zake kwa mama Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, adhati zauji, je, unaye mume wewe? Qalat naam, akasema ndiyo, mimi ninaye mume. Akamwambia, ukoje wewe na mume wako? Yule mwanamke akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma aluhu illa ma ajastu, sijapatapo mimi kumfanyia mapungufu mume wangu katika kumtumikia, katika kumpa haki zake, illa ma ajastu, isipokuwa yale ambayo ndio kwa ameshindwa. Hebu tizame hii jawabu ambayo mwanamke alikuwa ameitoa, ilikuwa inatosha Mtume sallallahu alaihi wasallam ajue kwamba mwanamke huyu anajitahidi mno kwa mume wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maneno hayo ambayo aliyasema mwanamke kumjibu kuhusiana na mume wake, akamwambia, fandhuri aina anti minhu, jiangalie wewe uko wapi na mume wako. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, kwa hakika huyo mume wako ndiyo pepo yako na ndiyo moto wako. Kwa hiyo haya wanawake wa Kiislamu wakiyafahamu watapata kujua kwamba kumbe mimi huyu mume wangu nastahiki kumfanyia yaliyokuwa ni mazuri mno. Amri yake kwangu mimi au kauli yake kwangu mimi ni amri, niwe ni mwenye kuitekeleza, nisiwe mzembe mzembe. Sasa haya watafahamu wanawake watakapokuwa wanasomeshwa dini. Kwa hiyo nenda kamsomeshe dini mke wako ili ujione ushaingia peponi, kumbe bado uko duniani kwa ule utiifu ambao utakapopatikana kwa mke wako wakati kwamba utakapokuwa unamwendeleza katika dini. Mwisho kabisa, sisi ambao tulikuwa tumehudhuria hapa kabla sijamuhusia bwana harusi akitoka hapa, lakini bora nimwanzie bwana harusi ili asije akasahau. Bwana harusi, sisi kawaida tumezoea, lakini si katika utaratibu wa sawa, kwamba yule shekhe ambaye alikuwa amekuozesha ndiyo atoke na wewe ende kule chumbani akamwangalie mke wako, lakini shekhe tutamzuia asiende chumbani akamwangalie mke wako, kwa sababu ruhusa hiyo hana, na hawa mavestimeni wanaishia hapa hapa. Kama alikuja na wewe kwa gari moja, Na huku mashallah kunakuwa kunapita magari ya dini, huko kunapita magari hata za kupakia mawe. Kama wamekosa kupanda gari basi watapanda gari hizo, lakini wakati wa kurudi hawawezi kupanda pamoja na wewe. Bestman wao unaishia hapa hapa. Kwa hiyo ukiingia kule ndani, bwana harusi, nenda kwa mke wako, ukifika pale mwekee mkono hivi, hii imekaa nyuma yako, lakini utasimamia mbele. Ushaona hivyo? Umefahamu? Kisha baadaye sema Allahumma inni as'aluka khaira wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Haya maneno kama ulihifadhi nyuma, alhamdulillah, lakini ndio kwanza kama unayasikia sasa hivi inawezekana usiweze kuyadhibiti. Lakini chengine vile vile, biharusi leo uzuri umeongezeka. Inawezekana kwa pengine ulihifadhi nyuma na ukapita kule ndani, kutokana na uzuri ulioongezeka, yaani dua ikayayuka, kila ukitafuta huipati. Umefahamu? Na ndio uhalisia kwa hivyo, kila ukitafuta kwa sababu ya ule uzuri ambao mwanamke leo uko nao, simsifu sana mke wako, wengine wakaja kusikia, lakini ameongezeka uzuri. Sasa kama hukumbuki Kiarabu chake, basi sema hivi: ewe Allah, nakuomba kheri zake huyu mwanamke na kheri ya yale ambayo ulikuwa umemuumbia huyu mwanamke, na ninajilinda kwako Allah na shari zake huyu mwanamke na shari ya yale ambayo ulikuwa umemuumbia. Ndio maana si umehifadhi dada, nirejee tena au ushaikamata? Yaani kwamba sema, ewe Allah, nakuomba kheri zake huyu mwanamke, wakati umemwekea kichwa, umemwekea mkono kichwani, na kuomba kheri zake huyu mwanamke na kheri yale ambayo ulimuumbia, na ninajilinda kwako Allah na shari zake huyu mwanamke na shari yale ambayo ulikuwa umemuumbia. Wengi wa watu dua hizi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizofundisha hawazisomi, na ndio maana mabalaa mengi katika ndoa yanakuwa yanajitokeza. Kwa hiyo nenda, usisahau ukiondoka hapa kamuombee dua. Mwisho kabisa, sisi ambao tulikuwa tumehudhuria hapa, bwana harusi huyu atasimama hapa, tutakuwa wenye kumwombea dua kwa kumwambia barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khairi. Ikiwa hujui dua hiyo, sema Allah tie baraka kwa ajili yako na juu yako, na kusanyeni wewe na mke wako katika kheri. Au muombee dua yoyote, usimwambie hongera mzee, umewasi wetu la kule katika vikao vyetu sijui nani sasa hivi atakuwa yupo maskani yetu kule vikao vyetu. La, haya si maneno ya kumwambia bwana harusi, bali kama hujui muombee dua yoyote, sema Allah kubariki, Allah kufungulie milango ya kheri. Nahisi kwamba niishie hapo, nasaha ziko nyingi, lakini kutokana na muda, bwana harusi mwenyewe pia ananiambia lisanu hal, ambaye hizi nasaha tena zikupulizishe, kwa sababu hivi sasa mimi naona kwamba hizi nasaha nyingine naona kama zitakuwa sizifahamu. Kwa hiyo nataka kwenda kwa mke wangu, ndo anaposema hapa lisanu hal. Kwa hiyo tusimnyime muda wake huu, na huu usiku wa leo ni usiku, sijui niseme usiku wa nini kwake yeye, lakini usiku ambao ulikuwa na thamani kubwa sana. Mwisho kabisa tunashukuriwa na shukrani hizi zinatoka pande zote mbili, upande wa mume na upande wa mke, kwamba tunaambiwa asanteni sana, Allah wabarik wa jazakumullahu khaira, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.